Ya, nafikiri kwanza ni mpe pongezi Rayvany, nimpe pongezi sana kwa sababu tuna shida sana hivyo vitu sisi Tanzania kwa sababu wengi wanafanya uwekezaji, wengi wanapambana kujaribu kuipeperusha bendera yetu, lakini kuna muda mwingine tunakosa zile access na nafasi za kuiwakilisha nchi yetu kwa njia hiyo. Kwa hiyo kwa Rayvany mara nyingi amekuwa amethubutu kufanya vitu vingi, so nimpongeze sana kwa hilo. Hata kama huenda asiwe headliner, lakini kuwa sehemu ya mwakilishi tu, kuwa sehemu ya mtu kama performer katika jukwaa kubwa kama hilo, maana yake ni hatua kubwa sana kwake. Yes, hatua kubwa sana kwake kwa sababu of course tuna kama nilivyotangulia toka awali ni kwamba tuna shida sana na wasanii ama Watanzania ambao wenye hizo consistency za kuiwakilisha nchi kwenye engo tofauti tofauti. Sawa, kwenye soka tunafanya vizuri so far, lakini kwenye muziki pia the same, lakini tumekosa zile opportunity special ama zile maalumu, umeelewa sijui, za kusema kwamba yes, from Tanzania, from Tanzania, from Tanzania. Kwa hiyo kwa Rayvany imekuwa ni mtu fulani ambaye kwa engo hiyo mimi binafsi nampa maua sana sana, na kubwa zaidi pia nimpongeze Diamond kwa kuzaa mtoto ambaye amekuwa akiwakilisha Tanzania.